Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu. Mwimbaji Bahati amejitokeza na kueleza kinagaubaga yale yaliyotokea hadi Peter Blessing akakamatwa. Kulingana na video ya takriban masaa 2 aliyoiweka YouTube, Bahati alieleza kuwa Peter Blessing alianza kuwa na tabia zisizo na maadili. Kulingana na Bahati, Peter aliwapata washauri wabaya waliomshauri fika kuwa yeye ni msanii mkubwa na anafaa aondoke EMB ndiposa awe huru kupata hela zake. Bahati alieleza kuwa alimlinda Peter Blessing kwa kutoadhibiwa na kamati ya nidhamu ya EMB, lakini Blessing aliendelea na tabia zake ambazo hazikumfurahisha Bahati kamwe. Bahati aliamua kupasua mbarika baada ya kuona habari kuwa Peter Blessing ametangaza wazi kuwa ameondoka EMB katika vyombo vya habari na anaomba Wakenya wampe sapoti na ataachilia kibao kipya hivi karibuni. Na lile lililomuudhi Bahati zaidi ni kupokezwa barua toka kwa mawakili wa Peter Blessing kuwa EMB inafaa kumlipa Blessing zaidi ya milioni 1 wakati anapoondoka. Bahati hakuwa na lingine ila kukabidhi kesi hii kwa usimamizi wa EMB ambao uliafikia kuwa ni vyema wachukue hatua kabla ya maji kuzidi unga. Bahati aliguzilia kwa kiduchu swala ya yaliyokuwa ndani ya kandarasi kati ya Peter Blessing na usimamizi wa EMB, na mojawapo ilikuwa jina Peter Blessing halitatumika pahali popote pasipo na thibitisho ya EMB, na hili lilieleza wazi kwa nini ngoma mpya ya Peter Blessing iliondolewa toka YouTube. Bahati alionekana asiye na raha na pia alieleza kuhusu 3,000 alizompa Peter Blessing baada ya Jesus Party huko Thika. Alitupilia mbali tetesi kuwa hayo yalikuwa malipo na akaweka wazi kuwa pesa hizo Peter Blessing alikuwa azitumie kwenda Voi ili angalau apate ushauri mwafaka toka kwa wazazi wake, maanake Bahati alikuwa amefika mwisho. Baada ya Bahati kuwapigia wazazi wake, walimueleza kuwa Peter Blessing ameona asifike na pia wakamwambia asiyaingilie maisha ya Peter Blessing, maanake yeye ni mtu mkubwa na anajua kujitafutia. Semi hizi toka kwa wazazi wa Peter Blessing zilidhihirishia Bahati kuwa wazazi hawa walikuwa nyuma ya yale Blessing aliyokuwa akiyafanya. Bahati alimkashifu Peter Blessing na kumuita mtu mwenye tamaa ya pesa, mpenda wanawake, asiye na ari ya kurudi kusoma kati ya mengine. Itakumbukwa kuwa wakati Bahati alipomkubali Peter Blessing na kuzuru kwa Voi, aliwaahidi wazazi wake kuwa atamsomesha hadi mwisho. Ni mwisho Ban TV tumejaribu kukuletea baadhi ya maswala Bahati aliyoyaguzilia katika video yake. Na je, mpenzi msikilizaji wa Ban TV, kabla tuondoke, tunakuuliza maoni yako ni yepi kuhusiana na visa hivi kati ya Bahati na Peter Blessing? Comment hapo chini na usikose kusubscribe, na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.